Baada ya kujua kwamba yule mwanaume ambaye anakupenda tena amefariki.
Kiukweli nirudi nyumbani nikawa sipo sawa, yaani nahuzunika mno, kwa nini yule kaka afariki? Unajua mpaka nikajiuliza au mimi ndo chanzo cha yule kufariki, kwa sababu ukiangalia mume wangu sehemu za kiume hana. Kwa hiyo nikajua yale mambo yameunganikana mpaka yule kaka amefariki. Lakini pia mume wangu alivyorudi kazini akaniuliza, akaniambia wewe kuna kijana anakusumbua, naomba achana naye. Nikamwambia kijana yupi? Yaani nikajifanya kama sijui, lakini huyo kaka ninamjua na ukiangalia ameshafariki tayari. Nikaa nakataa. Akaniambia achana naye. Nikamwambia hamna mume wangu bwana, mambo nini achana nayo. Akaniambia lakini mke wangu nishakupa onyo, achana naye. Akaondoka zake. Mimi lakini usiku ule sema kweli sikulala vizuri, yaani nikaa bado nafikiria. Katika kuangalia angalia, unajua yani ngoja.
Mwanaume wako anafanya kazi gani?
Mume wangu mimi kazi anayofanya kusema kweli sijui. Yaani ni mtu wa kusafiri tu, anaenda anarudi, kazi anafanya sijui, lakini ni hela anaingiza, kila kukicha anaingiza hela. Yeah.
Baada ya hapo sasa
Badala ya hapo sikuacha bado kufuatilia. Nikafuatilia, nikakosa, nikafuatilia, nikaona bibi yangu mimi ana mambo, yani ana muunganiko na mume wangu mimi. Yaani kuna kinamna fulani hivi wanajuana katika mambo yao. Na pia nikachunguza nikaona kifo cha yule kaka wale wanakijua.
ulichunguza wapi na ulijuaje kwamba bibi hana mahusiano na huyo mwanaume ambaye labda wewe umefunga naye ndoa?
Niliongea na mama yangu. Mama kuna sehemu akanipeleka. Kunipeleka ndo tulienda kwa mganga kusema ukweli. Ndo tukachunguza hicho kitu ndo tukakijua. Tukajua mume wangu yuko hivyo, na hata pia bibi yangu alitaka mimi niolewe na yule kaka kwa malengo yao wenyewe binafsi.
Tunataka tufahamu malengo yao binafsi yapi. Hata tunataka tufahamu vyote. Na kwa nini bibi yani hapo ameingia kati katika malengo yake?
Yaani kivipi yani?
Yaani kwa nini bibi naye ana malengo yake kwamba wewe uolewe na yule mwanaume ambaye hana jinsia yote na wewe angali haujakutana na mwanaume?
Yaani yule bibi sijamuelewa malengo yake, sijui alikuwa anataka mimi nife hivi hivi bikra sijui. Lakini nia yake naona ilikuwa sio nzuri. Kwa sababu gani yani, kwa sababu gani akubali niolewe na yule mwanaume ambaye hana sehemu za kiume, na yeye mwenyewe hicho kitu alishakijua, na mimi kuniambia hakutaka. Yeye shida yake mimi niolewe na yule mwanaume. Yaani lengo lake yani lilikuwa ni sijui ni
Kwani bibi yako ana maana ni mshirikina au ni mchawi?
vyote ni vya kwake, kwa sababu ushirikina uchawi ni kitu kimoja.
Mshirikina ina maana labda ni mtu ambaye labda anaamini tu ushirikina kwamba labda anaenda kuloga fanya, lakini mchawi ni yule ambaye anautumia kabisa.
Yaani yule ni mchawi, ni mchawi kabisa. Hataki mimi kitu chochote ninachokifanya, hataki niendelee hata siku moja. Na hata pia nashangaa mwanaume ni ana hela, lakini nilishangaa, niliona ajabu kwa sababu gani akubali, maana siku zote hataki mimi nifanikiwe. Iweje yule mwanaume akubali niolewe naye na ana hela? Unajua hicho kitu nilijiuliza sana, lakini sikupata jibu. Lakini nilipochunguza yeye vijibu nimelipata. Yeah.
Tunataka tufahamu sasa hapo, ukaendelea kuishi naye humo ndani?
Niliendelea kuishi naye, lakini ndio kando hivyo hivyo kazi zake, anaenda, anasafiri, anarudi. Siku nyingine asiposafiri anaweza tu kurudi mapema. Lakini kuna mambo fulani ambayo anakuwa anayafanya na mimi usiku sitoshi, yani mimi nikilala usiku kama kuna kitu kibaya lazima nitastuka tu. Nitastuka. Na ile siku nilimuona yani yule kaka usiku aliamka. Alivyoamka akaenda sebleni. Sebleni nikaa namsikia ananong'ona nong'ona. Sikumtaka kumfuatilia kwa sababu mwenyewe ni muoga. Ni muoga. Sikutaka kumfuatilia, nikampotezea. Pia kumpotezea ikaenda enda nikaa ndio hivyo usiku naweseka, naongea vitu vya ajabu hivi nini, mara mimi usiku nilale nianze kumuota bibi yangu, lakini namuota kitu kinafanyika, lakini nikiamka asubuhi yani sikikumbuki hicho kitu ni kitu gani. Lakini pia nilikuwa namuomba Mungu nijue nini kinachoendelea, lakini sikupata jibu.
Haya. Ina maana ulivyoenda huko kwa mganga, mume wako alikuwa wapi? Alikuruhusu utoke nyumbani? Kwa sababu yeye ni mtu ambaye anakuacha wewe muda mwingi nyumbani na anakuambia usitoke labda kama ulivyosema. Ina maana sasa ulipata nafasi gani ya kwenda huko na kujua yote?
Yeye alitoka kama kawaida kwenda zake kazini, mimi ndo nikapata muda wa kuchomoka kutoka. Yeye niruhusiwi kutoka ndani, lakini mimi mwenyewe nilichomoka tu. Moja kwa moja nikaenda nikamfuata mama, tukaenda kule kule kwa yule kaka, kwa mganga kule. Tulivyoenda kule tukaendelea tena kuchunguza pia, tulipofanya shughuli zetu tulivyomaliza, nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani nikawa na hofu, yaani nashangaa hofu ilikuwa ya kitu gani kwa sielewi, lakini nilikuwa na hofu. Nimekaa kaa mara mume wangu naye anarudi, jasho linamtoka na yani anaonekana ni mtu mwenye hasira kavuruga, sikujua shida ni nini. Kabla sijamuuliza shida nini, akanipiga kibao. Nilichukia kwa nini ghafla aje anipige, kwa nini? Nikamuuliza kwa nini unanipiga? Yaani umerudi ghafla unaonekana umevurugwa kuna mambo yako afu nipige mimi.
Ashawahi kukupigaga labda tokea siku zote?
Hajawahi, yani hajawahi kunipiga. Waga akirudi ananipigisha story nini, anacheka nini, analetea chocolate nini, zawadi za hapa na pale za mke wake nini hivyo. Hajawahi kunigusa, lakini nashangaa ile siku ya ghafla tu kaja na miasi lake kanipiga. Akaniambia unakosa nini hapa nyumbani? Mimi kila kitu sinakufanyia. Kila kitu unachotaka mimi nakufanyia humu ndani. Umekosa nini? Na kwa nini uende kule kwa mganga? Nikajiuliza kajuaje alikuwa nyumangu? Na ukiangalia nyumangu mimi kulikuwa kuna mtu. Nikajiuliza nikamwambia umejuaje? Akaambia kwa nini umeenda kule? Umeenda kufanya nini? Na maana mimi niamini ni kipi ambacho sikufanyia humu ndani? Kipi au kuna kitu gani ulichokuwa unatamani kukipata kwangu mimi hujakipata? Nikamwambia hamna. Ile siku alinipiga. Yaani alinipiga, sitakuja kusahau ile siku. Yaani alinipiga mno, nilikuwa na malama, ndio ile kaka hapana. Ile siku alinipiga vibaya mno. Yaani sitakuja kusahau.
Baada ya hapo sasa, baada ya kukupiga fanyaje?
Nilishikwa na hasira lakini sikuchukua uamuzi wa kuondoka mle ndani kwa sababu pia nataka nijue chanzo cha yule kaka kwa vile ni nini. Sikutaka kuondoka. Mimi nilichoamua tu nikaenda zangu.
Au ulikuwa unampenda? Hata kama ndio anakupiga au hata kama hutaki kuondoka au hata kama unataka ujue chanzo, lakini na maana labda moyoni ulimpenda tayari.
Nilimpenda. Lazima nimpende kwa sababu vitu alivyokuwa ananifanyia ni vikubwa ambavyo hata mama yangu alishindwa kunifanyia. Kwa nikawa nampenda, sikutaka kuondoka. Ndio maana nikang'ang'ana mle mle ndani. Mimi nilichofanya nikaenda zangu chooni, nikalia, nikalia, nikafuta machozi yangu nikatoka. Lakini ile siku alala chini. Hakutaka kulala nami kitandani, alala chini.
Nani alilala chini?
Mume wangu alala chini kwa sababu ya hasira. Kwa nini mimi niende kule kwa mganga nikafanye nini? Na nilienda kufanya nini? Yes, muamini au? Kwa nikaa asubuhi kama kawaida yake kaenda zake kazini. Mimi nikabaki nyumbani, nikampigia mama simu, nikamueleza, akanambia kwa nini akupige? Nikamwambia mama kisa tumeenda kule sio vinavyo, akanambia rudi nyumbani. Nikamwambia mama mimi siwezi kurudi nyumbani mpaka nijue chanzo cha huyu mwanaume kwa hivi ni nini. Na ile siku nakumbuka pia na bibi yangu naye alinipigia simu. Hakuwahi kunipigia tangu nimeingia kwa mume wangu. Lakini ile siku akanipigia simu. Akaniambia usifuatilie kitu ambacho usichokijua. Ndio kauli alioniambia, afu akakata simu, sikumuelewa ni nini. Basi ni hivyo. Nikaachana naye, mimi nikaendelea na shughuli zangu za nyumbani. Sikutaka kumjaji sana. Nikalivyokata tu simu na mimi nikaachana naye kwa sababu yani simpendi.
Haumpendi nani? Huyo bibi.
Simpendi kwa sababu ya mambo yake. Nishamjua ni tabia yake ni ipi na ana nia gani kwangu mimi, kwa sikutaka hata kumjaji sana. Alivyoniambia tu usifuatilie mambo usiyojua, kakata simu na mimi nikaachana naye.
Sasa tunataka tufahamu sasa. Baada ya kukupiga, baada ya kufanyaje na kujua kabisa huyu mwanaume anafanya hivi vitu lakini anakupenda, lakini na wewe pia tayari ushaingia moyoni mwake. Ulichukua jukumu gani? Tunataka tufahamu mpaka sasa.
Yeye alipoenda kazini, mimi mida ya mchana mchana ile nikaamua kwenda zangu kwa mama kule, mradi anipe ushauri. Nilipofika kwa mama nikamkuta pale yuko na shughuli zake za hapa na pale, nikamsalimia, nikampa tukae chini tuongee. Ndio tukawa tunaongea, tumeongea, nimemuelezea aliyojiri, akaniambia mwanangu vumilia kwa sababu sisi hali yetu ni ngumu hapa nyumbani kama unavyoona, na sisi tunahitaji kula kuanzia asubuhi, mchana mpaka jioni. Na wewe mwanangu tunakutegemea, ndio kila kitu kwangu. Kwa nachokuomba mwanangu vumilia. Lakini bado nikajiuliza nivumilie kwa mwanaume ambaye ana sehemu za kiume, nitavumiliaje? Mwenyewe nataka watoto, nitawezaje kuvumilia? Lakini kakakaa kidogo muda tunaongea, mara mume wangu ghafla akatokea. Nikajiuliza, afu kaja kwa sura ya upole. Nikajiuliza huyu mtu vipi, mbona kaja hivi na jana kuwa hivi? Nikajua anataka kunipiga tena mbele ya mama. Lakini yule mwanaume aliomba samahani, kaniomba mimi samahani, kaambia pia na mama Akumwambia kwa alichokifanya, sijui kuniambia mimi ni kwa sababu gani nimeenda kwa mganga, hicho kitu hakusema. Lakini akaniomba samahani pale. Mimi nikamkubalia kwa sababu najua jana nilichokifanya ni kitu gani, lakini mama anajua, lakini kwa pale hakutaka kuongea kwa sababu atajua mume wangu mimi nimemwambia mama. Mimi kwa kaniomba samahani, mimi nikamkubalia. Mama naye akamkubalia, tukaondoka zetu wote pamoja nyumbani. Kwa hiyo tukaenda nyumbani, akaniambia mke wangu nisamee, akaniomba tena samahani. Mke wangu nisamee, alotokea jana ni yani ni shetani tu alinipitia sijui hivi na hivi. Nikamwambia usijali mume wangu, yote yamepita, utaachana nayo. Kwa hiyo siku hiyo tukaenjoy, akaniletea ice cream nikala. Siku hiyo ilikuwa ya furaha, alinifanyia vitu vizuri sana ile siku. Lakini pia alikwenda kazini kesho yake. Mimi nikaamua kutoroka kwenda kwa rafiki yangu.
Kwa nini? Ina maana haukumsamehe na uko na upendo?
Upendo nilikuwa nao, lakini nilimsamehe, lakini sio sana. Kwa sababu alichokifanya mwenyewe jana kunipiga sikukipenda.
Baada ya hapo sasa kuamua jukumu la kutoroka sasa uende kwa rafiki yako.
Nilienda kwa rafiki yangu kuomba ushauri. Nikamuelezea yaliokuwepo. Akaniambia, je, jibu alilonipa, ananiambia utawezaje kukaa na mwanaume ambaye ana sehemu za kiume? Unawezaje? Yaani unaweza kuvumilia kukaa kipindi chote? Na mimi kusema kweli ni bikira mpaka sasa hivi. Ni bikira, sikuwahi kufanya hilo tendo. Yeye nikamwomba ushauri, akanieleza pale, akanieleza. Nikamwambia basi sawa, ushauri wako nimekuelewa. Mimi nikarudi zangu moja kwa moja nyumbani.
Haya.
Nilipotoroka pale nikaenda kwa rafiki yangu nikamwomba ushauri, nikamwambia kilichotokea. Akaniambia hata kama, lakini unaonaje ukaendelea kukaa na yule kaka, iwe sehemu yetu kama ya kuvuna hela yani. Yaani tu kama ni kama natoa hela kule kwake, nampa mimi na yeye, yani tunakuwa yani hela tunafanyia tu starehe nini, yani tunavuna ni hela pale. Lakini nikamwambia hapana, mimi siwezi kukaa na mwanaume ambaye hana sehemu za kiume, siwezi. Yeye kusema kweli mimi nilimwacha kule Arusha kule, mimi nikaja zangu huko Dar. Yule dada nimeongea naye akaniambia kuna watu unaweza kwenda kule kuambia shida yako afu unaweza ukasimulia. Kwa hiyo mimi nikatafuta nyinyi mpaka hivi nimewapata, ndio naongea kama hivi.
Haya, dhumuni ni kwamba unaongea ndio kama hivi. Dhumuni na lengo ni nini? Watu wasaidie nini kwako?
Lakini licha ya mimi kutoka kwa yule kaka, lakini bado nampenda yule kaka kusema ukweli. Kwa sababu hajawahi kutokea mwanaume ambaye ananipenda na kunijali kama yule mwanaume. Yaani yule mwanaume alikuwa ananifanyia kila kitu ambacho mimi nakitaka. Yaani kila kitu. Na mwenyewe nimeona kabisa yule mwanaume ndo ndoto zangu mimi. Lakini siwezi kukaa na mwanaume ambaye hana sehemu za kiume. Hicho kitu hapana. Lakini bado yule kaka nampenda. Nikiachana na hayo mambo, yule kaka mimi bado nampenda. Yaani nampenda mno na mpaka sasa hivi bado niko bikira. Yaani nimejitunza, nipo na usichana wangu bado. Yaani nikategemea yule kaka atakuja kunitoa, lakini yule kaka hana sehemu za kiume. Lakini
Na sasa yani ni kwamba umefunga ndoa ya dini gani?
dini ya Kiislamu
Na maana bado hajakupa talaka na
hapana, sina talaka.
huwezi kuolewa na mwanaume mwingine. Au inawezekana kidini?
Hapana, mpaka uachwe. Uwe na talaka zote afu ndo uolewe na mwanaume mwingine. Mpaka uwe na talaka zote ndo uolewe, lakini hivi hivi huwezi ukaolewa. Na mimi siwezi kuolewa kwa sababu bado yule mwanaume nampenda. Yaani nampenda mno.
Ina maana unatamani urudi kwake.
Natamani nirudi lakini hapana. Si upande mwingine siwezi nikarudi kwake.
Mbona sasa unakuwa na mawili hapo? Yaani unatamani urudi lakini kwa upande mwingine hautamani kurudi kwake. Yaani bado una mawili.
Bado nampenda. Yaani najiuliza nifanye, yani nifanye nini hapo, lakini sielewi. Yaani mimi nilikuwa tunaomba ushauri. Yaani nilikuwa naomba ushauri hapo nifanye nini? Kwa sababu yule kaka mimi bado nampenda. Na kingine hana nguvu za kiume, nafanyaje?
Hamna kweli mwanaume ambaye labda umempenda au ndio yule ambaye alifariki?
Hamna. Yule huyo kaka nilikuwa nampenda mno, nampenda sana. Hamna mtu nampenda kama yule kaka. Bado nampenda. Yaani nasifikiri kuolewa na mwanaume mwingine. Sifikiri kwa sababu yule mwanaume ndo naona ndoto zangu, ananisaidia kwa kila jambo. Ni kwa kila kitu ninachokitaka mimi. Huwaga ananisaidia yule kaka, nampenda mno.
Mpaka sasa hivi mazingira yako unaoishi yako vipi?
Bibi tu ndo alikuwa anafanya kila kitu kiwe kibaya kwa upande wako. Mazingira yako sasa hivi mpaka ulipoondoka kwa mwanaume ya huko.
Kusema kweli mazingira yanayoishi huku sio mazuri sana, kwa sababu huko alipo anajiuliza sana nimeenda wapi. Yaani nahisi ananitafuta hivyo vyote vile, na nahisi atanipata. Na sijui atanifanya nini na akinipata, kwa sababu nimeondoka sijamuaga na ishaniambia nisitoke nyumbani bila kumuaga yeye. Na mimi nimeweza kutoroka nyumbani na kuja huku Dar. Ndio nikaja kwa rafiki yangu hapa, nimeomba ushauri, akaniambia
Sasa hauogopi labda kuongea hivi na yeye akasikia na akakuona?
yani sijui atanifanyaje. Yaani nahisi hata wewe mwenyewe atakutafuta. Yaani chochote atakufanyia kwa sababu wewe ndio umenikalisha mimi hapa chini. Nimeweza kuongea kama hivi. Yaani nahisi hata unisamehe, atanipiga zaidi ya siku ile.
Lakini huko sehemu salama na sidhani kama itatokea hivyo, na hata ikifanyika kitu kama hicho nadhani kuna vyombo vya usalama zaidi, kwa sababu hiki kitu tayari kishaonekana na ushaongea ukweli wote. Sidhani kama unaweza kufanya hivyo, sidhani kama unaweza kupotea kwa mazingira ya kutetanisha, kwa sababu lazima watu wajiulize huyu mtu yuko wapi.
Yaani hapo, yani kikubwa tu naomba tu ushauri wenu. Yaani hapo nifanyaje? Tu mwenyewe nashindwa hata kuelewa nifanyaje kwa mwanaume. Yaani sielewi.
Una mawasiliano naye, tunaweza labda tukampata.
Hapana, lakini kwenye simu yangu waga namba ngeni inaingia, lakini naogopa kupokea kwa sababu najua ni yeye labda ananipigia kwa namba nyingine. Yaani naogopa kupokea, waga sipokeagi namba ngeni. Yaani naogopa atakuwa ni yeye labda. Na yeye simu yake akipiga hapa, hata sasa hivi hapa akipiga niseme nipokee, hayo maneno tutakayoongea hapa sio mazuri. Kwa sababu nimeondoka nyumbani bila kumwaga na shanikataza mpaka yani bora hata ningekuwa nimeenda yani nyumbani hapa ningeenda kwa hapo mbele, lakini nimeenda ni mbali mno. Nimekuja Dar, nimetoka Arusha nimekuja huko Dar. Ni mbali. Yani chochote kinaweza kamue mwanaume.
Haya bwana, ulisema nani tuna?
Salma.
Salma. Haya dada Salma, nadhani watu watakuwa wamesikia na wameelewa. Kama kuna kitu ambacho hakipo sawa kitawekwa sawa, na kama kuna kitu ambacho tunaweza kukifuatilia zaidi tutakifuatilia. Na sio mara kwanza kusikia vitu kama hivi jamani. Tumesikia mara nyingi sana. Kuna mtu alipita hapa pia naye ilikuwa kama hivi hivi. Sasa hii hatutaishia hapa, tutafuatilia kiundani zaidi tujue hii kitu ni cha ukweli zaidi au kuna kitu ambacho hakipo sawa. Tutafuatilia mama yake huyu Salma, tutafuatilia labda kama huyo mwanaume yupo huko au ndo hatapotea kutokana na mazingira ambayo tunaona sio mazuri ya kutetanisha.